Jana jioni nilipigiwa simu na OCCID Luambano kwamba niripoti kituo cha polisi cha kati Mbeya kwa ajili ya kuchukuliwa maelezo, na leo nimefika hapa, nimeandika maelezo. Bahati nzuri niwashukuru, wamefanya kazi yao kwa weledi mkubwa sana na niwapongeze kwa hili. Wamechukua maelezo na kuniambia wajidhamini mwenyewe, ondoka. Mambo mengine yatafuata baadaye. Kwa leo kimsingi nimekaa hapa kama lisali 1.5, na nilipofika wakasema uko huru kuandika maelezo na ukimaliza utakuwa umejidhamini mwenyewe uondoke. Kwa hiyo sababu kubwa ya kuitwa mimi hapa ilikuwa ni kutokana na sakata la uvamizi wa makaburi na watu kuchukua hatua ya kukomboa maeneo yao kwa nguvu, ambayo yalitafsiriwa kama ni uvunjifu wa amani, na baadaye ikatafsiriwa kwamba tumeharibu mali ya yule mtu ambaye kwenye makaburi yale alienda kujenga ukuta. Lakini hii si swala la diwani, ni swala la wananchi wa taharuki yao na kuona maeneo yao ambayo yanatakiwa kuzikwa yamevamiwa, wakaamua kuchukua hatua hizo. Walivunja ukuta, ni kweli, waliondoka na matofali na bado wanaendelea kuondoka na matofali mengine ambayo yamefyatuliwa pale, ambayo ni ya matanuru kama 4 5 ambayo yako kwenye eneo la makaburi. Na wengine wote ambao wanajenga pale na wanaolima mle tumeshawasimamisha na tumewakataza kwa mjibu wa maelekezo ya diwani wa kata ile. Tafsiri yake ni kwamba wananchi wameona sasa uwizi wa ardhi umezidi Itezi. Utapeli wa kuuziana ardhi Itezi umezidi, na hasa maeneo ya wazi. Yameuzwa maeneo mengi tu yakiwemo maeneo ya dispensary. Nafikiri kama mwezi mmoja uliopita kulikuwa na malalamiko kata Itezi hiyo hiyo kuhusu maeneo ambayo yalipaswa yajengwe dispensary, akatokea mtu anataka kujenga kanisa. Wananchi tumelalamika, tukazuia hata yale maombi pale yaliyokuwepo ya kusema tunaomba kubadilishiwa matumizi. Mwisho wa siku ikatambulikana kwamba halmashauri iliuza kwa mtu mwingine binafsi ikitumia maajenti waliomo kwenye kata ya Itezi. Wananchi wamechoshwa na haya. Kuna maeneo ya shule ya sekondari ya Itezi yalishamegwa, yameuzwa na wao watu wa halmashauri wakichangamana na kusaidiwa na maajenti ambao wako kata Itezi ambao wanajulikana na raia hao wa Itezi. Lakini pia na hata eneo la makaburi limeuzwa na watu hao hao, maraia hao hao ambao wanajulikana pale, maajenti hao hao ambao wanaeleweka kila siku, kila tukio wamo. Sasa raia walishoamua ni kwamba sasa aliyejenga ameliwa, aliyeuza ameliwa, kwa sababu wametapeliana wakashtakiana huko. Lakini sisi tunasafisha eneo letu la makaburi, tunaendelea kuzikana. Tafsiri ya polisi ni kwamba aliyekuja kulalamika alilalamika kwamba tumevunja, tumefanya uharibifu wa mali zake.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.